Shalom. Na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Mwokozi. Haleluya, seria sai God. Nataka tuombe. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Tazama Mungu wangu, hawa wote nawafanya kuwa watu wangu, ili mimi nilipo Bwana uweze kuwaweka nilipo. Tazama mimi nalifanyika mwili, ya kwamba nikazinene sheria zako na kukusema wewe kwa habari za utakatifu wako, ili wapate kukombolewa kwa damu ya msalaba na wapate uokovu kwa jina ulilonipa. Tazama Baba, jina ulilonipa mimi nawapa, ili wapatapo kusali katika majumba yao upate kuwasikia na kuwajibu sawasawa na mapenzi yako. Tazama mimi nawaambia habari za hukumu ya dhambi, utakaso na utakatifu. Tazama nami Baba mtakatifu, nakusihi ya kwamba ukayafumbue masikio yao wakapate kuzisikia sheria zangu na kushikamana pamoja na mimi, kwa kuwa kila aniaminie mimi hatahukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Tazama maneno yangu ndiyo roho na ni uzima, nao watakapoyashika na kuyatenda, mimi nitaziponya roho zao, na kokote niliko ndiko mtumishi wangu atakakokuwa. E Baba, utukufu ule ulionipa mimi nawapa. Tazama nasi twakutukuza, nasi twaingia katika ule umoja na kukamilika ndani yako. Naomba na kusadiki na iwe hivyo. Shalom watakatifu. Leo tunataka kujifunza somo zito sana ambalo litatusaidia kuingia katika ufalme ribo seka la baraseka, ufalme wa mbinguni. Nitawaambia jambo fulani hapa. Katika maandiko yote tunayoyasoma, Wayahudi walimkataa Yesu kabisa, na Yesu alionekana kuwa ni cult. Nakumbuka nimewafundisha somo kidogo juzi, linasema yule mjanja amefufuka. Ukisoma kitabu cha Mathayo ama Yohana mwisho kitakuambia walimuendea Kaisari wakamwambia watume walinzi walilinde lile kaburi, maana yule mjanja alisema baada ya siku tatu atafufuka, na upotovu wa mwisho usije ukawa mkubwa kuliko wa kwanza. Kwa hiyo hii Biblia tunayoisoma wao wanaita upotovu. Kwa hiyo unaweza kujifunza hapo, maana pia Mungu atawajaribu mataifa kama alivyoijaribu nyumba ya Israeli. Maana wanasema Mungu ni mwenye haki, aliwaletea Israeli ukombozi ili awafanye uzao wa makuhani. Lakini sisi nyumba ya mataifa tunaletewa ukombozi tukafanywe uzao wa kifalme, familia ya kitajiri, uzao wa kifalme. Jaribu lao alikuwa ni Mungu kuuvaa mwili akaishi katikati yao. Wengi walimkataa. Kama umekataa kinachoonekana, huwezi kukiamini kisichoonekana. Mungu hayupo Yerusalemu mpya. Mbingu ni zaidi ya moja. Mbingu ni tatu. Kuna mbingu ya sasa, ndio dunia tunayoiona hii. Kuna mbingu ya pili, Yerusalemu mpya tutakapoishi. Nikisema Baba, ufalme wako umenipa, nasema Baba umenipa Yerusalemu mpya nikaitawale pamoja na wale watakaoyashika maagizo yangu. Ndio Baba, ufalme uliokuwa wako umenipa, na maanisha mbingu ya pili nimepewa kuimiliki kama the Prince of Peace. Lakini kuna mbingu ya tatu. Siri za Mungu hazina mwisho, na pia mwanzo wake ni mgumu sana, maana mwanzo wa siri za Mungu ndio mwisho wa siri za Mungu. Ndio maana Mungu akawakataza wana wa Israeli ya kwamba siri ni zangu, lakini sheria nilizowapa ni zenu ninyi na watoto wenu. Unachokitaka kwa Mungu ni sheria za Mungu. Riko sele mesaka risa lalai drikitrasai. Nataka niingie, naambiwa niingie kwenye somo moja kwa moja, ukombozi na uokovu. Watu wanasema nimeokoka. Je, uokovu ni kuingia kanisani na kuanza na kuambia leo nimejiunga na ninyi nitakuwa mshiriki wenu ndo umeokoka? Hujaokoka.
Ni mwenye dhambi anayetafuta kutubu. Hujaokoka kabisa. Na sasa nikianza kuabudu kwenye kanisa ambayo, unaweza kuniuliza swali hili, kwenye kanisa ambayo wanahubiri utakuja kufanikiwa, utakuja kununua magari, utakuja kufanyaje? Nimeokoka, hujaokoka, ni wenye dhambi. Yaani ni kama motivational speaker amekusanya audience, amewasanya wasikilizaji. Yaani mwenye dhambi mmoja anayejiita mtume ama nabii amewakusanya wenye dhambi wenzake ili aweze kuwatia moyo. Lakini watu kukuja pamoja inagharimu mkono wa Mungu ama shetani. Haleluya! Kwa hiyo usione watu wengi sana wakiwa nyuma ya jambo ukasema ni jambo la kimungu. Hapana. Sauti ya watu wengi ikiulilia utakatifu na haki ni sauti ya Mungu. Sauti ya watu wengi ikipotosha umma sio ya Mungu. Waangalie Mafarisayo na Wayahudi, sauti ya watu wengi ni ya shetani. Waangalie Mafarisayo na Wayahudi. Angalia Yesu Kristo na mitume wake. Katika taifa nzima watu 12 ndio waliobaki na yeye. Makutano aliwaambia, mmenifuata kwa sababu mnataka mikate na samaki, sio kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu niliyetumwa kwa ajili yenu. Baba aliyenipeleka ni mkuu kuniliko mimi, lakini cha ajabu baba yangu akaa ndani yangu. Hakuna baba nje ya yeye aketie ndani yangu. Haleluya. Na yote ni yasemayo yametoka kwake. Amenipa. Ndio maana nikiomba nalisema, utukufu ulionipa mimi ninawapa. Watu wanashangaa, how? Hii ni maombi ya aina gani? Utukufu ni utukufu wa utakatifu. Utakatifu ulionipa mimi nawapa. Yaani nawapeni ninyi. Huo utakatifu ndio injili nayo kuhubiria. Niliitoa wapi? Maandiko anasema yote, Yesu akageuka akawaambia watu, yote niyasemayo naliyasikia kwa Baba, na yote niyashuhudiayo naliyaona kwa Baba. Kwa hiyo mimi nawaambia utukufu ulionipa Baba mimi nawapa. Yaani mahubiri na utakatifu ulionifundisha na ukakaa ndani yangu, mimi nawafundisha nao ukae ndani yao, ili wawe ndani yangu kama mimi nilivyo ndani yako, ili nao wawe ndani yangu. Yaani wakae katika injili yangu, mahubiri yangu, nami niwe ndani yao. Sasa huyo ndo Roho Mtakatifu atakaye kujaza, na huyo Roho Mtakatifu anatoka ndani yangu. Yaani wewe uwe ndani yangu nami niwe ndani yako. Inamaanisha injili yangu ukae kwenye injili yangu, yani uzame kwenye mahubiri nayo kuhubiria na utakatifu nao kufundisha, alafu mimi nitakaa ndani yako. Huo ndo mchakato wa wokovu na ukombozi. Ndio maana nikasema ya kwamba Baba mkamilifu, mimi ni ndani yako na wewe u ndani yangu. Baba ndo huyu Rise Kailatira. Huyo ni Baba, ndo maana lugha yake hamuelewi, maana anazungumza lugha ya mbinguni. Hazungumzi kama sisi, anazungumza ya mbinguni. Sasa nani anayezungumza Kiswahili? Ni mwanadamu. Oh, Riko Sai Glory Masi. Leo nataka niwafumbulie siri za Mungu. Ni mwanadamu laki karabase trisai. Lakini kwa nini inaonekana mwanadamu anazungumza tunamuelewa, na pia kuna lugha inazungumza? Yesu akasema, mimi niko pamoja na yeye aliyenipeleka, siko peke yangu. Ndo huyo sasa anenaye huyo aliyenipeleka. Yesu alizungumza kwa lugha inayoitwa Kiaramu. Kiaramu. Haleluya. Kwa hiyo Kiaramu Wayahudi walikisikia, Kiyahudi Wayahudi walikisikia, lakini lugha tunaona msalabani nasema Eloi Eloi, wanasema anamuita Elia, maana hawakielewi, hawamuelewi Baba. Huwezi kumuelewa Baba. Mimi namuelewa Baba na kuambia sheria hizo. Wewe mimi ni nani kwako? Mimi ni mpakwa mafuta wa Mungu. Mimi nalitumwa kama Baba kwenu. Baada ya kutukuzwa, nikitukuzwa sitauacha mwili huu. Wewe sema kwamba nikiacha mwili huu, nikiuacha ubinadamu, inamaanisha nikiondoka duniani na vikwa utukufu wangu.
Yani natiwa, yani Baba anakamilika ndani yangu. Ninakuwa sasa ni Mungu mkamilifu. Sasa hivi mwana wa Adamu ni mwanadamu aliye na Mungu ndani yake. Ndio maana Wayahudi wakaokota mawe. Nitakusomea hiyo vitabu mwisho mwisho wa clip. Wakaokota mawe wakasema, wewe mwenyewe u mwanadamu ujifanyaye kuwa Mungu. Maana Yesu alikuwa mwanadamu, lakini Baba akaa ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo sasa kama Baba akaa ndani yake, sasa wewe utakapojazwa na Roho Mtakatifu, wewe ni mfano wangu mimi. Mimi nisiyeonekana. Mwili, Biblia inapozungumza chochote haigusii mwili, inagusia roho za wanadamu. Kristo ni roho. Roho haina umbile. Roho haina rangi. Kwa hiyo mtu asikudanganye Yesu ni mzungu wala Yesu ni Mwafrika. Hapana. Umbile la Yesu ni mfano wa Mwafrika. Yesu alikuwa mfano wa mzungu. Kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba ninyi, alikuwa anazungumza habari za Roho Mtakatifu ambaye atawajilia watu baadaye, kwa kuwa Yesu alikuwa bado hajatukuzwa. Sasa swali ni, mimi ninapohubiri hivi, je, nitatukuzwa kwanza? Kama mtu anatukuzwa, inamaanisha kuna aliye mkuu kumliko. Ndio maana akasema baba yangu ni mkuu kuniliko mimi. Lakini huyu baba akaa wapi? Mungu ni mmoja. Maandiko yanasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiukusanya ulimwengu. Nikitumia jina Yesu, nadhani wanangu kamili kabisa wanashangaa, kwa nini Yesu amekuwa, kwa nini Yesu na Yeshua ni sawa? Hapana. No, haleluya. Yesu is a title. Title kwa Kiswahili ni nini? Wacha nitumie tu nichanganye. Yesu ni title. Jina la mtu si ni pronoun. Pronoun does not change despite of place or time. Pronoun I change. Kwa mfano, mimi naitwa Michael Wafula. Michael Wafula, nikitoka tuseme naishi Mombasa, nitoke niende Ukambani, si nitaitwa Mr. Wafula. Nikitoka Ukambani niende kule Mount Kenya kwa watu wa Mount Kenya, wataniita nini? Wataniita Mr. Wafula. Niende kwa wazungu wataniita Mr. Wafula. Niende Tanzania nitaitwa Bwana Wafula. Kwa nini hiyo Wafula haibadiliki? Kwa sababu ni pronoun. Jina ya mtu si ni pronoun. Yes. Kwa hiyo Yesu, angalia Kiswahili tunamuita Yesu. Wazungu wanamuita Jesus Christ. Wa Brazil huko wanamuita Jesus. Wagiriki wanamuita Jesus. Jesus. Wakikuyu wanamuita Jesu. It keeps on changing. Kwa nini? It is a title, not a name. Ni kama kwa Kiswahili, ni kama tuseme kwa mfano fundi, tunaweza kumuita engineer kwa Kizungu. Utapata kwa Kifaransa tunamuita jina fulani, kwa Kiarabu jina fulani. Angalia Kiarabu, Yesu anaitwa Isa. Anaitwa Isa. Kiswahili anaitwa Yesu. Kizungu ni Jesus Christ. Kigiriki ni Jesus. Kwa Kibrazil anaitwa Jesus. Alafu kwa Kiyahudi anaitwa Yeshua. Jina alibadiliki, alitafsiriki. Ndio maana jina langu ulilonipa nimefanyaje? Nimewapa, ili wapatapo kuomba majumbani mwao Baba yangu wasikie. Ama naweza nikaomba ili wapatapo kuomba majumbani mwao Baba uwajibu, ili mimi nitukuzwe ndani yako.
Ama ombeni lolote kwa hilo jina langu nitawajibu, ili Baba yangu atukuzwe ndani yangu. Haleluya, glory. Mungu ni mafumbo. Jina ni Yeshua aliye hai, na hilo ndilo jina ambalo kila goti litapigwa. Tunaweza chagua majina ya tafsiri za Biblia ama tulitoe jina kwenye kinywa cha malaika. Na hata ukienda vizuri anaitwa Jesus Christ, Yesu Kristo. Si jina mbili. Mbinguni watu huwa hawaitwi majina mbili mbili. Mbinguni ni jina moja. Ndio maana kuna, unajua hawa wanyama wote Adamu ndiye aliyewapea majina. Adamu alikuwa kwenye shamba la Edeni mbinguni, alikuwa mtu mfano wa Mungu, mwanadamu aliye sura na utendaji na mfano wa Mungu, mwenye akili za Mungu, utambuzi, maamuzi, maneno, utukufu, eloquence ya Mungu, articulation ya Mungu. Kwa hiyo Adamu akamwangalia akasema, kondoo huyu ni kondoo, mbwa, ng'ombe, paka. Kwa nini ni moja moja? Na pia yeye jina yake ni Adam. One. Aya, hao ni wanyama tu. Wanyama wako tu na jina moja. Scientific name ndo mbili. Hiyo ni scientific name, sio jina yake kabisa. Nyoka na jina moja. Sungura ni jina moja. Fisi ana moja, farasi ni moja. Na alibadiliki. Haya, ili moja tunakuja ili jina moja twende kwa malaika. Malaika kuna Danieli. Haya, kuna Mikaeli, Gabrieli, Urieli. Tunaona ni one, one, one name. We have a problem. Dunia imepotea. Wamishonari wametupoteza. Mungu alificha vitu vingi ili atakapotokea mwenyewe kwenye sura ya mwanadamu siku za mwisho aweze kuvitoa. Kwa sababu angevitoa, mwanadamu leo anahubiri vizuri utakatifu, kesho amegeuka. Wanaogopa kulipa gharama ya wokovu na ukombozi. Haleluya. Heri ya sai sai sai. Nikasema, Baba, tazama ufalme uliokuwa wako umenipa, nami nawapa. Ufalme ni nini? Maandiko yanasema ufalme wa Mungu hauchunguziki, maana wakaa ndani yenu. Kwa hiyo si ufalme ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikisema ufalme uliokuwa wako umenipa, nami nawapa, namaanisha Roho Mtakatifu aliyekuwa wako umenijaza, nami nawajaza. Najaribu kutumia mambo haya ili kwamba ujue Biblia sio mchezo. Kwanza maneno ya Yesu mwenyewe kwenye kitabu cha Mathayo, Luka. Kwanza vitabu hatari sana ni viwili, Mathayo na Yohana. Vitabu hivyo, kitu chochote kisisomwe kilivyo, lazima kitafsiriwe kwa nguvu na uweza wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo uwezo ulionipa Baba, mimi nawapa. Uwezo wa kufanyaje? Wa kufanyika mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nani? Ni mtu aliye na DNA ya Mungu. Kumbuka hapa duniani sisi ni wanadamu. Mtoto wako si ni mtu aliye na DNA yako? Sasa wewe una DNA ya Mungu. DNA hii ni mfumo tu. Hii DNA imekuweko, ilitoka mbinguni. DNA ya Mungu ilitoka mbinguni kupitia malaika mtakatifu wa Mungu Gabrieli. Huyu malaika Gabrieli alishuka akatumwa, nenda kwa bikira mmoja aliye Nazareti, jina lake Mariamu, ukamwekee hii DNA ndani yake, kisha atamzaa mtoto. Huyo mtoto ataitwa Yeshua, atakuwa na hiyo DNA, ndo yeye huyo mtoto. Hiyo DNA ndo itawakomboa watu. Alafu hiyo DNA ikakaa ndani ya tumbo la bikira kama Isaya alivyotabiri. Kwa mfano, unajua Mungu usitafute kumuelewa, tafuta kufanya, angalia tu sheria zake tu imetosha. Muangalie kwa mfano, Isaya angekuwa nabii yupo Kenya ama yupo Tanzania. Isaya akatokeza kwenye stesheni za runinga na redio, stesheni kubwa kubwa zinazojulikana, akasema, asema Bwana majeshi. Tazama roho wa Bwana akamjia Isaya. Isaya akasema, asema Bwana majeshi, bikira atapata mtoto na huyo mtoto ataitwa Emanueli. Watu watashangaa, bikira atapataje mtoto bila kumjua mme? Ndio maana bikira mwenyewe akashangaa, nitapataje mimba wakati simjui mwanamme? Ni kwa sababu DNA ya Mungu haina mwanzilishi katikati ya wanadamu. Namaanisha uokovu horikotelabaseka hauna mwanzilishi katikati ya wanadamu, bali ni Mungu. Sasa ninyi mnakosea wakati mnaita watu baba wa kiroho, mnatenda dhambi. Kwa sababu gani? Baba inamaanisha ni mwanzo. Kwa nini Mungu alitoka DNA hiyo ya Mungu iliingia ndani ya mwanamke na bado ikavaa umbile la mwanamume? Maana the beginning. Kwa nini Yesu hakuzaliwa mwanamke? Oh, riko tere baseka. Kwa nini Yesu hakutokeza a girl child? Alitokeza a boy child. Kwa sababu boy is the beginning. Alitokeza kama father, na Isaya akawaambia mapema, huyo mtoto ataitwa baba wa milele, mfalme wa amani, Bwana mabwana, na title kubwa ataitwa baba wa milele. Anamaanisha huyo baba hana mwanzo. Oh, reterebaseka rareboseka tarabasia. Maana alitokeza a boy child, kwanza a male child. Yaani I mean Gabriel akuleta huyo mtoto mwenye alizaliwa na Mariamu direct, mwenye tunaona. Gabriel alibring a spirit called Holy Spirit. Akamwambia, kukumbuka Gabriel alimwambia nini Mariamu? Alimwambia Roho wa Bwana atakujilia juu yako. Ndio nimekuambia Gabriel hakuleta hii flesh ambayo mliona Mariamu akazaa akalalishwa kwenye hori ya ng'ombe. No, that is not the Savior. Hallelujah. The Savior is a spirit in that child. Siri za Mungu nazifumbua zote, watakaozisikiliza mtampendeza Mungu sana. Na itanipendeza Baba yangu atakapo watwaa ninyi pamoja nami katika ule ufalme alionipa. Ho resepai. Maandiko yanasema atakayenitumikia mimi, Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Alileta spirit, malaika ni spirit. A spirit cannot carry a flesh. A flesh can carry a spirit. I mean, sisi hatuwezi kujaa ndani ya Roho Mtakatifu, bali Roho Mtakatifu atajaa ndani yetu. Sisi hatuwezi tukajaa ndani ya Roho Mtakatifu, bali Roho Mtakatifu anajaa ndani yetu. Spirit cannot carry a flesh. A flesh carries a spirit. Mnanielewa? Rise kaitai. Mo rasai God. Kwa hiyo alileta spirit, anaitwa Baba, mwanzilishi wa wokovu. Kwa hiyo ukiita mtu baba, baba yangu, baba wa kiroho, unatenda dhambi, huwezi kumwona Mungu. Mungu hataki era. Unapoambiwa fata hiki fata. Biblia hii imekuwa ngumu sana machoni pa wanadamu kwa sababu sisi tunapenda vitu vya mkato. Tunapenda vitu vya kukatisha katisha. Hatupende kumwendea Mungu kwenye njia ya msalaba. Maandiko yanasema njia ni ya machozi. Njia aliyoianza Bwana. Ameshindana na dhambi mpaka akamwaga damu. Sisi tunataka tumuombe Mungu leo. Oh Bwana nikumbuke, kesho umekumbukwa. Never. Mungu anajua kabla ya kukumbuka akusafishe. Uokovu ni nini? Uokovu ni kujifunza mabaya na mema. Sio kwenda kwa kanisa, sio kusema Bwana Yesu. Nawahurumiaga sana. Unapita kwenye crusade mahali napita, naona watu wamepiga magoti, wameinua mikono, songeni mbele. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakubali, nakubali. What are you doing? Hiyo ni ukiri. Huko haupo kwenye ramani ya Mungu. Mungu ni mtakatifu.
Anawasikiliza watakatifu. Wokovu ni kujifunza mema na mabaya. Ukijifunza mema na mabaya huja qualify kuingia mbinguni. Lazima ukombolewe sasa. Ukombozi ni nini? Ni kuyaishi hayo mema uliojifunza. Huo ndio ukombozi. Unaokoka na unakombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu nini? Damu ni nini? Damu ni Roho Mtakatifu. Unakombolewa ni kujifunza. Unajifunza nini? Vitabu vya hesabu, unajifunza Biblia. Ndio maana akawaambia Petro na mitume wengine, ninyi mmekuwa wasafi. Mtu msafi si ni mtu mwenye ameokoka. Mmekuwa wasafi kwa maneno niliyowaambia, kwa kujifunza kutoka kwangu. Lakini bado hawajakombolewa. Akawaambia subirini hapa, nguvu itawajilia, yani ukombozi utawajilia. Ndio maana nawaambia ile DNA ya Mungu ndio uitwe mwana wa Mungu. Hiyo DNA ilishashuka kitambo, ikatembea duniani, inawaambia mimi ni DNA ya Mungu. Wanasema hapana, ni uongo. Sasa kati ya wao na DNA yenyewe nani anajua ukweli? Akawaambia ninyi hamjui Baba wala hamjawahi kumuona. Mimi nasema ni ajuayo. Lakini wanasema unajishuhudia mwenyewe. Anasema anishuhudiaye ni Roho Mtakatifu wala si wanadamu. Hiyo DNA iliingia ndani. Sasa watu Katoliki wote wanaenda Jehanamu. All the Catholic, you are going to hell. Mary will never and has never been the mother of God. Mary hajawahi kuwa mtoto wa Mungu. Hajawahi kuwa mama wa Mungu. Wala hajawahi kumzaa mtoto wa Mungu. Hallelujah, glory. Maneno haya yanawaumiza, lakini ndio ukweli. Na kama kuna mtu anapinga, niko wazi sana na Biblia yangu kama silaha hatari. Maandiko yanasema neno la Mungu ni upanga, nirarue moyo wako. Njoo tusemezane. Nini nilichokifunza ambacho kipo nje ya maandiko matakatifu? Nimesema Mary sio mama wa Mungu. 1, 2, Mary hajawahi kumzaa mtoto wa Mungu. Oh, riko taria sana. Mungu ni roho, hawezi kuzaa mwili. Maandiko yamesema kitokanacho na roho ni roho na mwili ni mwili. Maandiko yamesema Mungu ni roho. Yohana 4:24, Mungu ni roho. Inamaanisha roho inazaa roho. Mary alizaa mwili. How dare you say he's the mother of the Son of God? Mary alizaa tu mwanadamu tu wa kawaida. Huyo mwanadamu akakuja akafundishwa na ile roho ikaamshwa. Yaani huyo mwanadamu alikuwa mwanadamu lakini ana kitu cha ziada zaidi yetu, yaani ana ile DNA. Kwa hiyo hiyo DNA wakati ambao analelewa kanisani, anakaa kwenye maandiko, ikaamka na ikaugeuza ule mwili ukawa ni Mungu. Lakini msimseme Mary hajaizaa mwana wa Mungu. Semeni Mary alimzaa mwanadamu mwenzake. Mwanadamu hawezi kuzaa Mungu. Maandiko yanasema, ninyi mnasema Mary the mother of God, you are all going to hell. Maandiko yanasema God has no mother or father. Sasa amekuwaje tena? Tuelewe nini? Maandiko yanasema Mungu ana baba hana mama. Alafu ninyi mnatuambia Mary mama wa Mungu. You are wrong. Mary alizaa nani? Na Biblia imesema Mungu hana baba, hana mama, hana mwanzo. If Mary alizaa Mungu, Mary existed before God, then Mary is a goddess. Ndio maana Catholic wanamworship as a goddess. Do you believe Mary could have been existed before God? This is the psychology of the devil. Hivyo ndio shetani amewanasa Katoliki. Mary mama wa Mungu, tuombee. Maandiko anasema ombeni, sio kwamba muombewe.
Ombeni kwa jina langu nami nitalitenda, ili Baba yangu atukuzwe ndani yangu. Nami ama Baba yangu atalitenda ili naye atukuzwe ndani yangu. Kwa hiyo mmenielewa? Maandiko yamesema wazi, Mungu ni roho. Kitokanacho na Mungu ni Mungu. Sikiliza, Mungu ni roho. Paulo anasema kitokanacho na roho ni roho. Na hii roho ni Mungu. Mungu ni roho. Ama ukibadilisha hiyo sentensi itasema roho ni Mungu. Si ndio? Kama roho ni Mungu na kitokanacho na roho ni roho, inamaanisha roho ni Mungu. Nadhani umenielewa. Kama roho ni Mungu, kitokanacho, tukitoa roho tuweke Mungu, maandiko atasema kitokanacho na Mungu ni Mungu. Kwa hiyo Mariamu alizaa Mungu? No. Mariamu alitumika kama mtumishi wa kulea Mungu, wa kulea mwili wa Mungu. Kwa kuwa ule mwili ulikuwa na kitu cha ziada kinachoitwa divine intelligence. Na huo mwili ulikuwa na automatic holiness. Sasa ilikuwa tu huo mwili usongeshwe karibu na maombi na maombi na maombi. Yaani ni kama huo mwili ni kama kitu cha kulipuka. Ilikuwa tu usongeshwe karibu na maombi, aombe, aombe, akuje kusoma maandiko, akisoma maandiko haelewi kama sisi wanadamu, kwa sababu ako na automatic holiness. Hii holiness ikisha burst in that flesh ambayo Mary ali give birth, then itaanza kuspread ikiingia ndani ya Mary mwenyewe, kwa sababu sasa ikibust tena sio mtoto wa Mary. Ndio maana Mary alimjua Yeshua kama Bwana na Mwokozi. Ninyi mnamjua kama mwana wa Mary. Mary anamjua kama Bwana Mungu wake na Mwokozi wake. Ndio maana alimfuata mpaka kusulubiwa pale, alikuweko na akamwambia, msinililie ninyi wanawake wa Yerusalemu, jililieni ninyi. Alafu ninyi watu mmepewa dini za kishetani na wazungu. Mary the Mother of God. That is the greatest entity that the devil is harvesting souls through. Alimjua kama Bwana na ndio maana akawaambia pale kwenye harusi Galilaya, atakachowaambia fanyeni. Inamaanisha pia yeye kile anachoambiwa anafanya, kwa maana huyu ni Bwana na Mwokozi. Ndio maana Yesu akawachallenge Mafarisayo mahali akawaambia, ninyi mnanisema mimi nani? Wakasema wewe ni mwana wa Daudi. Akasema kama Daudi katika roho alimuita, alisema Bwana akamwambia Bwana wangu, keti mkono wangu wa kuume mpaka nitakapowatisha adui zako chini ya miguu yako. Kama Daudi alimuita Bwana katika roho, ninyi mnasemaje ni mwana wa Daudi? Kama Miriamu anamuita Yesu Bwana katika roho, mnasemaje Miriamu ni mama wa Yesu? Ama mnadirikije kusema Yesu ni Myahudi? Mwili wa Yesu ndo wa Miriamu tu wa Kiyahudi, lakini Yesu haonekani. Akasema mwili wangu haufai kitu, yani msiangalie huyu Myahudi tu, lakini maneno niwaambiao ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Kumaanisha sina haja ya kujua Yesu alitoka wapi, ndugu zake ni nani, maneno yake anayonihubiria basi. Huyo ndo Mungu. Maneno niwaambiao ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Uzima ni nini? Uzima ni nini? Huwezi kuwa na uzima kama hujatubu, kama sio mtakatifu, si ndio? Kwa hiyo uzima ni utakatifu na Roho Mtakatifu. Ukombozi ni kuyaishi hayo mema uliojifunza, yani matendo. Ukombozi. Ndio maana mtu ako kanisani anaenda lakini bado anarudi kulewa. Mtu hapo kanisani Ni mhubiri anaomba lakini bado anazini, kwa sababu ameokoka, hajakombolewa. Hata mjaokoka. Kwa sababu kuokoka lazima ujue haya nayo ya ubiri. Na nahubiri nini? Je, hizi ni siri za Mungu? Hiki ninachokifanya nahubiri tu ukweli. Yaani nawapasulia tu ukweli. Lakini sijaanza kuhubiri utakatifu. This is called evangelism. Ndio maana nawaambia hapa ni uongo, hapa ni ukweli, hapa ni uongo. Lakini nikianza kuhubiri utakatifu sasa, ndio sasa mtaona nahubiri kanisani, lakini watu wanaanza kulipuka kwa lugha, wanaanza kujazwa na Roho Mtakatifu. The Spirit start falling on them, and I'll make sure that every sermon when I stand up is recorded. I will make sure everything is recorded. Those who follow live shall see Holy Spirit falling on people. Hata nikiwa kwenye mkutano, nikiwa napita njiani, watakaokuwa na imani, nikipita njiani Roho Mtakatifu atakuwa anawashukia. Anawashukia tu hapo, mtu anapiga tu kelele Yeshua, tayari hiyo Yeshua ndio itakuwa neno la kumlipua katika lugha. Anaanza kujaza Roho Mtakatifu hapo njiani, mimi nikipita. Uwezo wa Mungu ni mkubwa. Na nyakati za mwisho Mungu amepiga darubini vizuri, akaona kama hatatokeza kama Mungu mkuu na Baba wa milele, dunia inaenda jehanamu yote. Hufai kuogopa jehanamu. Mungu anawaumba mashujaa. Mungu haumbi watu ambao sio jasiri. Mwenye haki ni jasiri. Kwa nini awe jasiri? Ana siri moyoni mwake. Yesu, Yeshua yupo moyoni mwake. Siri za Mungu. Kama kuna kalti ambayo ishawahi tokeza na ikafunika dunia, ni kalti ambayo Wayahudi walisema ni kalti. Sisi kwetu ni ukombozi. Ndio maana maandiko Paulo akasema kwa Wayahudi ni upuuzi. Yaani kwa kanisa ni upuuzi. Kwa mfano, Kristo Yesu aliyevaa umbile la mwanadamu wa Kiafrika ataonekana ni upuuzi. Nilikuwa nakuambia kitu. Ataonekana ni upuuzi, lakini kwa wengine kama Paulo itakuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na vizuri, Mungu atakapoinuka kutembea duniani, atakuwa tena Mungu wa tabasamu yule, atakuwa ni Mungu wa hukumu. Zuia imani, ufutwe kwenye uso wa dunia. Wapinge watakatifu. Unaweza ukapinga ukaongea, kwa sababu akufuruye mwili atasamehewa. Lakini ukijaribu kuzuia, umefutwa, unaishia kaburini hapo hapo. Kwa sababu huu uwezo wa Mungu hauzuiliki. Una tu maamuzi ya kukataa ama kufuata hii revival. Lakini kuna uchungu mwisho. Baada ya hii revival kutakuwa duniani matajiri watalia, maskini watalia, watoto watalia, watu wakubwa watalia, watakaosalia ndipo shetani atafunguliwa, mwenye ghadhabu na hasira kubwa, akinguruma kama simba angurumaye. Maana hakutakuwa na yeye akeshaye wala kuomba, wala Roho Mtakatifu atakuwa amehama na watu wake. Sasa hivi unaonekana unakula bata, kula sana atakutokea puani. Ama unaonekana upo vizuri, humuhitaji Mungu. Wenye akili wanamtaka Mungu. Utajiri hauzuii mtu kuokoka. Yusufu, mtu aliyemzika Yesu wetu, ndio Yesu akafufuka. Alikuwa tajiri sana kukuliko, tena mwenye zile hela zenye thamani kubwa. Nikodemo, Yesu alizikwa na matajiri peke yake. Utajiri wao, Biblia ikisema mtu tajiri, mtu tajiri Yusufu kutoka Arimathea, mtu tajiri. Na ilikuwa taifa kama Kenya kukuwe na tajiri kutoka huko, ndiye aliyemzika. Kulikuwa na Yohane aliyekuwa anafanya kazi kwa palace ya Herode, alikuwa disciple wake. Maandiko yanasema mpaka Pilato hakutaka kumhukumu, alitaka kumwachilia.
Watu ndo wakakataa, ukimwachilia na yeye anasema ni mfalme, tunamwambia Kaisari. Akawaambia mchukueni basi, akanawa damu yake. Alikuwa anataka kumwachilia maana anaona ni mtu mwema, lakini wale wanaojiita Wakristo ndo walimuua. Hata sasa hivi unasema nampenda na moyo wangu wote, namwamini na moyo, ni kwa sababu hujui kitu unachokisema. Ukijua picha nzuri tu, ungekuwa Israeli ungemkataa. Anahitaji upole, unyenyekevu, utulivu, thamani, rehema, utakatifu, uwezo. Tulia tu, ujifunze kwa Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema maji nitakayowapa. Yesu akasema maji nitakayowapeni. Akamwambia mwanamke Msamaria kwenye Yohana 4:14, maji nitakayokupa ndani yako utabubujika na uzima wa milele. Unajua kububujika ni kama waterfall. Kububujika inatoaga sauti. Unasikia tu kububujika. Pa, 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 pa. Hiyo sauti ni nini? Ndio speaking in tongue. Na tangu maji ya bubujike yanakuwaje? Tangu maji ya bubujike yanakuaga yamejaa mpaka pomoni. Na maanisha kabla ulipuke kwa lugha za malaika ama speaking in tongue, neno la Mungu linakuwa limejaa ndani yako sana. Lakini maji hayawezi kububujika kama ni kidogo tu. Na haya sasa nataka nikutembeze kwenye Biblia kwa haraka sana. Yaani matendo, nimekuambia ukombozi, shika sana. Lazima uokoke na pia ukombolewe. Bali ukiokoka tu utakuwa mwenye dhambi kama Anania. Anania ni mfano wa mtu ambaye aliokoka na hakukombolewa, alibakia na uongo ndani yake, akamdanganya Roho Mtakatifu wa Mungu. Alivyomdanganya nini kilimtendekea? Mungu alimfuta kwenye uso wa dunia. Mtu mwingine ambaye aliokoka na hakukombolewa ni Yuda Iskarioti, mpaka amsaliti mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu is a spirit. Hiyo DNA lazima ikuwe ndani yako. DNA ilitoka ndani ya Gabriel ikaingia ndani ya Miriam. Huo mwili unasema Roho Mtakatifu atakujilia. That is a spirit. Baada ya kumaliza ikaanza kutembea duniani, ikasulubiwa, ikaingia ndani ya mitume. Mitume wakatuandikia Biblia, yani hiyo roho ikageuka ikakuwa maneno. Kwa hiyo haya maneno lazima yamekutana na Kristo wa pili, yakahuishwa. Sasa tena hii roho inatiwa, hii DNA inatiwa ndani ya watu, maana ilikuwa isha zima. Neno la Mungu linahitaji uwe mtakatifu already kabla kuanza kujifunza. You must have automatic holiness. Automatic holiness inamaanisha ukianza tu kuomba you burst in new tongues. Ama hakuna mtu mwenye anakufundisha Biblia, unajua tu, ukisoma tu na umejua ilimaanisha nini. Yaani uwezo wa akili yako unarudi mwisho. Na sasa wewe unarudishwa na mwana wa Mungu. It is easy. Lakini sasa mwana wa Mungu anarudishwa na Mungu. Haleluya. Nasoma hapa Mathayo 7 naanzia mstari wa 13. Maandiko nasema 13, 13 ama 18. Naanzia 18. Mathayo 7:18. Inasema hivi, ama nianzie 15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Wamevaa mavazi wa kondoo. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajilia wametumia Biblia, wamevaa Biblia. Wanajifanya ni wahubiri, ni mitume, ni manabii, wameshika Biblia vichwani mwao. Jihadharini nao. Wamevaa mavazi ya, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu, lakini ndani yake hana utakatifu, ni mbwa mwitu. Jihadhari na mtu ambaye anaonekana kwamba ni mtumishi wa Mungu lakini haeleweki eleweki. Yaani utakatifu hautoki ndani yake. Hakuna ule uwezo wa Mungu.
wala azungumzii ufalme wa Mungu na haki yake. Jihadhari naye. Na pia inasema hapa ya kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Maandiko yanaendelea kusema mtawatambua kwa matunda yao, yani kwa matendo yao. Kabla mtu aanze kuhubiri anakuaga amekombolewa. Mtawatambua kwa matendo yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba? Sasa wewe unatafuta utakatifu. Mungu anakuuliza, je, watu wanapata utakatifu kwa uongo? Ndo maana watu huchuma mizabibu katika miiba. Miiba ni uongo ama uzushi. Kuna uzushi wa mtu anayeamka, huyu mhubiri ni wa uongo, anaanza kukemea kemea wahubiri pasipo kuambia wamedanganya wapi na kifanyikeje ili kiwe sahihi. Waongo hao. Kwama nina huduma ya kukemea. Hao ni waongo sana. Hao ni waongo sana. Maana inasema mti mwema na mti mwovu huzaa. Sikiliza, huwezi kuchuma mzabibu katika miiba. Inamaanisha huwezi ukawa mtakatifu wakati mhubiri wako ni muongo. Huwezi. Ama huwezi ukampendeza Mungu wakati mhubiri wako anatumikia shetani na unaendelea. Wakati wewe ni Mkatoliki, huwezi ukachuma mzabibu katika miiba. Huwezi ukakuwa mtakatifu na kwenda mbinguni kwenye dini ya uongo. Ukiwa MSDA waabudu siku na wale ambao wanazishika sheria. Sasa mafarisayo wa kweli ni SDA. Ndio hawa wa Pentecost hawa wamechanganyikiwa tu. Lakini SDA ndo the true Pharisees. Yaani ndo mafarisayo wa ukweli kabisa, wa ukweli wenyewe. Kwa maana wanapingana na Agano Jipya. Inamaanisha wanampinga Yesu. Yesu anasema kupitia Paulo, chochote kipokeo kwenye moyo wa shukrani. Kila mnyama wa Mungu sio najisi, pokea kwenye moyo wa shukrani. SDA wanakuambia ukila nguruwe ni dhambi, ukila nini ni dhambi. Maandiko anasema wengi siku za mwisho watajitenga na imani ya kweli, wakifuata mafundisho ya mashetani, wakiwadanganya watu wasile vyakula na kuoa. Ndio hao. Ho riko sai glory sai. Nazipasua imani za kiwanadamu za uongo. Mungu anaenda kuinua dini moja, na aliwaambia injili ni moja. Maandiko anasema kabla uje ule mwisho, injili ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa kote duniani iwe kama ushuhuda. Na ndio hii imeanza kuhubiriwa. Itahubiriwa tu kwa miaka michache, kisha mwana wa Adamu atauawa na wenye dhambi, naye atapaa mbinguni kwa wingu kama alivyopaa Kristo wa Nazareti, na Kristo wa pili atapaa naye ataenda kumlaki Baba. Hapo ndipo dunia amani itatoweka. Hapo ndipo amani ya duniani itatoweka, maana ataondoka nayo. Haleluya. Hapo ndipo atakapoondoka na amani duniani. Ndio maana kila mtu atalia, tajiri atalia, maskini atalia, mtoto atalia, mzazi atalia, rais atalia, wafanyabiashara watalia, wakulima watalia. Maana Mungu anaanza kuiacha dunia sasa. Dunia sasa inafanyika jehanamu. Ndio maana shetani, Ibilisi, mwenye kuwadanganya watu wa Mungu, huyo shetani ataachiliwa, atafunguliwa na anapewa dunia, maana dunia imekuwa yake, imekuwa yani dunia inafanyika kuzimu. Ndio mtajua kwamba ukahaba hauna uzuri wa aina yoyote, ni wenye tu kudanganya moyo wa mtu. Inasema hapa chini, mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Huwezi sema umeokoka ama umekombolewa kama unazaa matunda mabaya. Naomba nitengeneze clip ndogo sana itakayofuatia hii, kwa sababu naona hii clip imefika ndefu sana. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Naendelea na sehemu ya pili.